it's official, iko katika written document au ni vile ambavyo yani mmeongea tu kama wana alafu tutajuana hapo mbele?
Yeah. Hapana, iko written document. Afu kingine mimi na Luka sio marafiki. Mimi na Luka ni washiriki wa kibiashara. Tangu mwanzo tulikutana katika mfumo wa biashara. Mimi na Luka tulikutanishwa na fedha, vitu ambavyo tulikuwa tunafanya vilikuwa vinatumia hela pia. Mpaka huko kwenye PlayStation tulikuwa tunachezea hela, yani anaweka hela, anaweka hela. Tunacheza atayefungwa anakula milioni. Kwa maana yake sisi tulikutanishwa na hela, ni kwa bondi yetu sisi kukutana na hela.
Yeah.
So paka we came with this idea, we register a company, mpaka hapa vyote vinahusishwa hela. Kwa so yeah, kwa kile kitu ambacho mimi na mchizi kipo ni kiko katika mfumo wa maandishi proper kiserikali kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Director Eris Mzava, moja ya statement ambayo ilileta pia mijadala kwenye mitandao ya kijamii ni pale aliposema haoni director mkali zaidi yake kwenye game ya Bongo Flava. Na hii wengi walikuwa wanakuja kwako Hanscana cause wewe ni kama mtu ambaye kwenye generation hii ya miaka tuseme 20 hapa nyuma umekuwepo pale juu na umekuwa na heshima kubwa sana. Wengine walikuwa wanaichukulia ni kama disrespect, wengine wanachukulia ni kama dongo, wengine walikuwa wanachukulia ni kama inabidi kama achangamshe game pia ama director. Wewe ulichukuliaje statement kama hii?
Sasa unajua lazima mtu ujikubali. Yaani lazima usijikubali na nani tukubali, si ndio? Yeye ni uhuru wa mtu kujikubali.
Yeah.
So alitumia uhuru wake kibinadamu kujikubali. So he was right to say kwamba yeah,
Kiuhalisia katika upande wa video directors unaichukuliaje?
Kiukweli kabisa Tambwe, sio bahati mbaya, hii ni ukweli kabisa. Hiyo tasnia nimesahau vingi, wallahi sikudanganya. Haki ya Mungu, sio uongo.
Wala huwezi kucomment chochote.
Nimesahau haki ya Mungu. Hata jana unamsania ananiambia sio mshoot, nikamwambia mimi unanichanganya. Mimi hata andika simu sasa hivi siwezi, yani unanichanganya.
Wewe sasa hivi unajua kodi tu na nini.
Yani kuna vitu vingi, kuna uwanja mwingine wa maisha nimeufungua, kwa kuna baadhi ya vitu hata namna kuvifikiria na kwa hiyo CPU I load.
Yeah. I load. Lakini kabla hujatoka, yani kabla huja quit, ilikuwa ndio kipindi hiyo kulikuwa kuna trend za wasanii kutoa hizi visualizers na ikawa inaonekana hiyo inachangia kuua pia upande wa music videos pamoja na madirector.
Of course. Yeah, of course. Ndio.
Unahisi kwa asilimia ngapi hizo visualizers zimeathiri, kwa sababu ilionekana ni low budget, wasanii hawawekezi tena?
Of course, yeah, zimeathiri big time, sababu ukiangalia katika nchi ambazo zinapiga hatua sana kimziki kama Nigeria, ukiangalia video zao ni kali sana. Unajua visualizer ilikuja kama kulemaza ama director. Zilikuja kulemaza, yani ku simplify the, yani kurahisisha arts. So wakawa wako very comfortable sababu art yao imekuwa ni rahisi sana kufanyika, si ndio? Mfano let's say kama sasa hivi kipindi changu unakifanya recorded, maana yake ingekuwa ni rahisi sana, ukikosea si una cut, unarekebisha tena, kwa maana yake sanaa ya utangazaji ingekuwa ni rahisi sana.
Yeah.
Lakini matokeo yake ndo haya tunayaona sasa hivi. Siwezi kusema kama video sio kali lakini si za kishindani compare na masoko mengine. Sio kama si za kishindani compare na zamani, compare na masoko mengine ni kali kwa msimu huu, ni kali ni kali kushinda hata za zamani, na ni kali kupata sisi ambao tulikuwepo zamani, ila si za kucompete na huko ambapo natamani kuwa.
Na muziki unapotakiwa kwenda.
Yes.
Oh yeah.